Yesu, libarikiwe jina lako, lipewe heshima jina lako kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa sababu ya rehema zako, asante kwa sababu ya neema yako. Wako wengi wametamani kwamba wangesimama majira kama haya, lakini sisi ni wakina nani hata Bwana umetujalia neema kama hii? Twainua mikono yetu kwako, tunasema asante kwa rehema, asante e Bwana. Naomba niseme haraka haraka kabisa, fungua kitabu cha Zaburi ya 47 mstari wake wa kwanza mpaka wa 9. Kitabu cha Zaburi 47, kitabu cha Zaburi 47. You can have some melody there. Zaburi 47 mstari wa kwanza hadi wa 9. Anasema, enyi watu wote pigeni makofi. Hebu unaweza ukapiga makofi kidogo. Aya, hayo makofi madogo, zidisha tena makofi vizuri, zidisha tena makofi vizuri kwa Yesu. Haleluya. Anasema mpigieni Mungu kelele kwa sauti za shangwe. Bwana anapenda kelele, weka kelele kwa Yesu. Haleluya. Oh, haleluya. Jesus, you are worthy. Kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Natangaza mapema hata kabla mwaka hujaanza, tuseme kwenye anga la Tanzania ya kwamba Bwana peke yake ndiye mwenye kuogofya, Bwana peke yake ndiye mfalme mkuu, na wafalme wote wa anga wala sio kitu, hawatakamata mwaka huo. Sema haleluya. Shekarabayanus. Angalia mstari wa 3, anasema atawatiisha watu wa nchi chini yetu. Unabii wa kanisa ya kwamba walioenda kuloga, wanaosindika, hao wote watatiishwa chini ya miguu yetu. Sema amen. Sema tena amen. Usiogope yeyote mwenye ndumba. Bwana akiwa upande wako, ni nani atakayekuwa juu yako? Sema hakuna. Najua ni mwaka ambao wako watu wengi wanaenda katika waganga wa kienyeji, wakienda kuomba nguvu ili waingie kwenye mwaka wa uchaguzi, wakamate viti, waanze kutawala. Anga la Tanzania linanuka harufu ya sadaka za giza, wanatamani watawale. Ninatangaza katika jina la Bwana aliye hai, hakuna kiti cha giza kitakachosimama kwa mamlaka ya kanisa la Bwana. Sema amen. Anasema na mataifa chini ya miguu yetu, atatuchagulia urithi wetu, fahari ya Yakobo ambaye alimpenda. Angalia mstari wa 5. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe. Naomba nikusaidie hapo. Anaposema Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, maana yake Sifu Bwana kwa shangwe. Huyu Mungu anajidhihirisha katika ukuu wake kwenye maisha yako. Anasema amepaa kwa kelele za shangwe. Kelele za shangwe zinamdhihirisha Yesu kwenye maisha yako, sio kwenye hali ya udogo, kwenye hali kubwa, kwenye hali sio kuwa ya kawaida. Hebu sema kwa sauti yako, hebu sema maneno haya, sema Mungu amepaa kwa kelele za shangwe. Sema.
Mungu amepaa kwa kelele za shangwe.
Wangapi wanataka kumuona Bwana akipaa, akijidhihirisha kwa makubwa kwa maisha yao? Opasayanaris oropokotoyanayamayanisi yamaya rapayando rabakosi yamaya shanda raba ya soko yamaya lando robo sika yanda yamaya. Naomba nikusaidie tena, naomba nikusaidie tena. Fungua kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili, mlango ule wa 20. Mlango wa 20 mstari wa 21. Tutasoma pale mpaka mstari wa 22. Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 21 mpaka 22. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. 22. Naomba kila mmoja kwa Biblia yake aseme. Emsema, na walipoanza kuimba na kusifu, sema Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda. Emsema nao wakapigwa. Sema tena, nao wakapigwa. Sema nao wakapigwa. Naomba usimame kidogo, simama kikamanda, simama. Mwangalie jirani yako, mwambie kaa, kaa vizuri. Mwambie tena kaa vizuri. Sifa, unapomsifu Mungu, Mungu anaingia kazini kuwatafuta maadui zako. Sikiliza tena nikwambie, unapomsifu Bwana, wewe wala uangalii shida zako, wala uangalii mapito yako. Wewe unamwangalia tu Bwana na kumwambia wewe ni mkuu, wewe ni wa ajabu, wewe ufananishi. Wakati unamsifu yeye, huwa anaenda kuangalia maadui zako wako wapi wanaokufuatilia, na maandiko anasema wakapigwa. Hebu sema kwa sauti yako, sema watapigwa. Ongea tena, sema watapigwa. Wakati wana wa Israeli wanavuka na Bwana anaipasua bahari ya Shamu, wanaingia kwenye majira mapya. Wako wanajeshi na majeshi ya Farao wakajipendekeza kwenye mlango ambao Mungu ameufungua, sio kwa ajili yao, ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Waliojichanganya wakaingia pamoja nao, wakafa katika ile bahari pale. Naomba nitangaze kwa jina la Yesu aliye hai, wakati lango la majira mapya linafunguka 2025, yeyote anayekufuatilia anamalizwa hapo, hataingia kwenye huo mlango kwa jina la Yesu aliye hai. Kama unaweza kukaa, sijui umekaaje. Hebu sema hamtanifuata, sema hamtanifuata.
Sema hamtanifuata. Shakaradosi ya karaba ya ndoya maya rapa ya ndoya. Weka makofi kwa Bwana. Sapa ya ndaraya. Weka tena makofi kwa Yesu, glory. Weka makofi wewe kwa Yesu, haleluya. Esia mama nosi abaya. Na hii ni taarifa kwenye kila madhabahu, iwe ni madhabahu za ukoo, madhabahu za familia, yeyote anayekutaja hiyo madhabahu inaanguka. Sema inaanguka. Kera dosia mayanda rabasia maya. Mwambie jirani yako, mwambie, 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 mwambie wale wa Misri waona hautawaona tena kabisa. Mwambie shabababa ya dosi shabayanda ramaya. Hebu sema wanapigwa wote, wanapigwa wote. Ongea tena wewe, sema wanapigwa wote. Shibababa ya ndarabasos, shabababa ya desi, shabababa ya ndaramaya, shabababa ya ndaramaya siabaya, shabayandorabaya, sambababaya, karabaya saya, karababaya su, karabaya sayama, karoboyo sama, karabaya simaya, karabasaya, karabaya soya, orabasiya mayandarabayaseya. Sikiliza, Paulo anasema nauona mlango mkubwa umefunguliwa mbele yangu, lakini katikati ya mlango wako wengi wanaoshindana. Maana yake katika lango ndiko vita iliyoko, na ndiyo mama na kueleza tunataka tuingie kwenye malango ya mwaka mpya. Tulikuwa tunajua vita yote wanaiweka hapa, wanaiweka hapa, wanaiweka hapa, na sisi tumejua ya kwamba tukimuinua Bwana wao wanapigwa, wanapigwa, hawataingia, hawataingia, hawataingia. Sakarabayas, sakarabayasayama, yemasiyamayas, yamatorabaya. Na ninapoongea namuona Roho wa Baba, namuona Roho wa Baba yuko hapa, namuona Roho wa Baba. Weka shangwe wewe kwa Yesu, weka makofi kwa Yesu. Hamandos hayapa kotoyambaya sama yandaya. Yes, sikiliza, kuna wakati wewe kuwa kondoo na kuna wakati wewe kuwa simba. Wewe kuna wakati wa kuwa kondoo. Wakati unamsikiliza Yesu na kumtii unakuwa kondoo. Wakati wa kwenye vita huwi kondoo, unakuwa simba, kwa sababu Yesu anaitwa simba wa kabila la Yuda, na kama sisi ni mfano wake, anasema mwenye haki ni jasiri kama simba. Mwenye haki ni jasiri kama simba. Nyosha mikono yako. Rata ya ndoya. Hapa nataka uwe mbabe. Hapa nataka usiende kinyonge. Sabadosa randa ya maya. Waliokuchezea kwenye ofisi hawatapumua. Tunawahamisha kwenye hiyo ofisi, tunawaondoa kwenye hiyo ofisi. Wale wataabishaji hawataingia, hawataingia ofisi moja na wewe. Sema amen. Waliojipanga kuitesa Tanzania na kuinyonya Tanzania, kama Bwana aishivyo, ratoya paya, kama Bwana aishivyo, kama Bwana aishivyo, hawataingia kwenye dola, hawatakalia hivyo viti vya dola. Sema amen. Waliokutesa kwa magonjwa, waliokutesa kwa udhaifu, wanaosema tumemkosa kosa mwaka huu, labda tuingie naye, labda tumwekee sumu mahali, labda tumvizie njiani. Naomba nikutangazie, Bwana amekutangulia na Bwana amesawazisha pito lako, na Bwana Amewaangusha wasimamao. Sema amen. Yasokota ya mayandas. Yatarabayas. Nyosha tu mikono yako. Namuona Roho wa Baba yuko hapa. Namuona Roho wa Baba yuko hapa. Naziona nguvu za mbinguni kwa ajili ya watu wake. Naona nguvu za mbinguni kwa ajili ya watu wake. Unarabakusa ya wewe hutakuwa mnyonge. Aliyeokoka sio mnyonge wala sio mwoga. Hatujaumbiwa roho ya woga, tumeumbiwa roho ya uhodari, tumepewa roho ya nguvu, tumepewa roho ya nguvu. Nyosha mikono yako, glory. Walikuchezea, hawatakuchezea tena, hautawaona tena. Sema amen. Yandararusika ya mahanda siki. Nyosha mikono yako tu juu. Repe sokotoro ya mayanda siki. Randa randa ya saka yanda ya maya. Walio upande wako ni wengi kuliko wale ambao wako kinyume na wewe. Walio upande wako nasema tena ni wengi. Nasema ni wengi. Harabash, harabayandoya, karadesia, roma tokoroya mayanda. Tunaliangalia anga la mwaka 2025. Wewe mwaka, tunakujia kwa jina la Bwana aliye hai. Tunakujia kwa jina la Bwana aliye hai. Tunakujia kwa Bwana aliye hai. Shakara na bayosi ya maya. Wakati unakuwa na kuongoza, na kuongoza kwa matamko ya nguvu, na kuongoza kwa matamko ya nguvu, na kuongoza. Maandiko yananiambia waraka wa kwanza wa Petro 3:10 anasema, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme ila. Maandiko anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Anasema katika mdomo au katika ulimi kuna nguvu ya mauti na kuna nguvu ya uzima. Maana yake mdomo wako umebeba nguvu ya kuuisha na umebeba nguvu ya kufisha. Unaweza ukakataa mambo yafe yasiingie kwenye mwaka ujao, na unaweza ukatamka mambo mema yaweze kutokea mwaka ujao. Maandiko anasema mtu atakula matunda ya kinywa chake. Tena anasema mimi nayaumba matunda ya midomo, mimi nayaumba matunda ya midomo. Nisikilize mtakatifu wa Bwana, hatuingii mwaka ujao na vyeti vya shule, hatuingii na degree, tunaingia na matamko ya imani, tunaingia na matamko ya imani. Na naomba hapa nikusaidie vizuri. Matamko yako yanavuta malaika wa Bwana waingie kazini. Danieli 10 mstari wa 12, malaika anamwambia Danieli, tangu ulipoanza kutia nia na ufahamu kwa habari ya maombi yako ulisikiwa mbinguni. Na malaika anamwambia tumekuja, ama nimekuja kwa maneno yako, kwa ajili ya maneno yako. Nataka nikueleze, maneno yako yanavuta malaika wa Bwana waingie kazini. Maneno yako, matamko yako ya imani yanavuta malaika wa Bwana waingie kazini. Ole wake atakayejichanganya kwenye anga lako, atakutana na Bwana wa majeshi aliye hai. Sema amen. Sema amen. Nisikilize hapa. Yesu akasema, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, bali aamini yale ayasemayo, anasema nayo yatakuwa yake. Nataka usiwe na mashaka kwa moyo wako, nataka uamini maneno yako.
Na naomba nikusaidie, yale yote uyasemayo, maandiko anasema yatakuwa ya kwako kabla haujaingia mwaka unaofuata. Kama hautaongea, hautatamka mambo, hayatakuwa ya kwako mwaka mwingine. Lakini leo ukisema naingia na uzima, uzima utakuwa wako mwaka unaofuata. Unasema naingia na utajiri, utajiri utakuwa sehemu yako mwaka unaofuata. Bali aamini yote ayasemayo yatakuwa ya kwake. Nisaidie kuongea na jirani yako wawili au watatu hata wanne, mwambie yote uyasemayo sasa yatakuwa yako mwaka unaofuata. Mwambie. Natamani utembee, shike mkono wawili, watatu, wanne, mwambie yote uyasemayo sasa yatakuwa yako. Mwambie unaoyasema yote yatakuwa yako. Ongea naye, ongea naye, mwambie yote uyasemayo yatakuwa yako. Haleluya kwa Yesu. Wangapi wako tayari kusema? Wangapi wako tayari kusema? Na kabla hujasema, nataka ufuniko na nguvu za Mungu nyingi. Yesu, Roho wa Baba alipokuwa juu yake akasema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenipaka mafuta. Anasema kuutangaza mwaka uliokubaliwa na Bwana. Kabla haujatangaza mwaka uliokubaliwa na Bwana, lazima Roho wake aweze kuwa juu yako. Wakati unaongea, unautangaza ule mwaka ni mwaka wa aina gani kwako, mwaka wa namna gani kwako. Wewe utakaoyasema, anasema mimi nayaumba matunda ya mdomo wako, maneno ya mdomo wako yatakupa matokeo. Sema amina kwa Yesu. Nyosha mikono yako sasa kwa Bwana. Kabla hujatamka, nataka ufuniko na wingu la utukufu. Hushiaba. Uninyunyizia maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, oh, ona kupenda. Nisikilize, maji ni Roho Mtakatifu, yakikushukia hauwezi kunyauka, yakikushukia utazaa matunda. Anasema mtu huyu anafananishwa aliyekaa keti kando ya mto. Anasema mtu huyo maji yake, anasema jani lake haliwezi kunyauka. Anasema na kila litendalo litafanikiwa. Zekaria 4:6 anasema sio kwa nguvu, sio kwa uwezo, anasema bali kwa Roho, asema Bwana. Roho wa Yesu, Roho Mtakatifu anapokushukia, Roho wa Baba anapokushukia, maneno yako yataleta mrejesho, maneno yako yataleta mrejesho kwa mwaka unaofuata. Ninapoongea, Roho wa Baba ametamalaki hapa, Roho wa Baba yuko mahali hapa, Roho wa Yesu yuko mahali hapa. Anataka avuke na watu, anataka avuke nao, anataka avuke nao. Roho wa Yesu yuko hapa, Roho wa Baba yuko hapa, Roho wa Yesu yuko hapa. Anataka avuke na watu, anataka avuke nao, anataka avuke nao. Ninapoongea anakushukia, anakushukia, anajaa ndani ya roho yako, ndani ya roho yako, ndani ya roho yako. Inapoongea Roho wa Baba yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Okoto ya maya, Roho wa Baba ameshuka, Roho wa Baba yuko, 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 Roho wa Baba yuko, yuko, yuko.
Roho Baba anakuatamia wakati huu. Aroba ya ndia shamama mandoya hakaraya boria shaba ya do shaba ya karadia shaba dado shakaradara shaba ya de shakaradosa. Nyosha mikono yako, wingu la utukufu wa Baba linakuatamia wewe. Yes, Hakariama, wanajaa tena, unajaa tena, unajaa tena, unajaa tena, unajaa tena, pale pale ulipo, unajaa tena, unajaa tena, unajaa, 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 unajaa. Yekatayada, wacha wingu la Baba likuatamie sasa, likuatamie sasa. Saba ya dori ya mayasi Yesu toyaba ya matayandaya. Nyosha mikono yako, inamuona Roho wa Baba, inamuona Roho wa Baba. Ayayayaya, wewe cha, wewe cha, wewe cha, wewe cha, wewe cha, wewe cha, sakaradosi ya mas yekobola ya ma samandorobobosa. Uso wako usipoenda nasi hatuwezi kutoka hapa. Uso wako usipoenda na sisi hatuwezi kupata raha. Uso wako usipoenda na sisi hatuwezi kupata raha. Akori ya Baba shamba ya dora baba ya iyeta iyaba iyekotoyama ya iyaba shaya baba ya akorapa ya doya ashaya mayanda ashaya dorobokosia Yesu yatayama yas. Zikiwa zimebaki robo saa, zikiwa zimebaki robo saa kuingia kwenye majira mengine, nataka uweke alama kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba wewe ulitamka mambo gani, wewe uliyasema mambo gani. Anasema wataka nikufanyie nini wewe? Wataka nikufanyie nini? Bwana anakuuliza kabla haujaingia kwenye majira mapya ndani ya robo saa, wataka nikufanyie nini? Sasa kila mtu ana mambo yake. Nataka wakati huu anza kuongea, anza kusema yale ambayo unataka uyaone mwaka unaofuata. Haya, fungua kinywa chako, anza kuongea, anza kusema, anza kutamka, anza kudeclare, anza kuyatangaza, anza kuyatangaza, anza kuyatangaza, anza kuyatangaza. Anasema panua sana kinywa chako, nami nitakijaza, nami nitakijaza. Endelea kuongea, endelea kutamka, endelea kuongea, endelea kutamka. Riatayanda ya maosa, wataka nikufanyie nini? Wataka nikufanyie nini? Yeye anayaumba matunda ya mdomo wako. Wataka nikufanyie nini? Yatayanda rabaya shaba ya ndoroboya. Wewe ongea, usije ukanyamaza. Wewe ongea, wewe aseme, wewe atamke, wewe aseme, wewe aseme. Yatayanda rabaya. Unataka watoto wako waweje? Unataka ndoa yako iweje? Unataka uchumi wako uweje? Unataka viwango vyako viweje?
Shatayandoroboyosi yamaya karayandora yabaya. Wewe usiwe mvivu, endelea kutamka kwa kinywa chako, yaseme unayoyataka, yaseme, yataje, yatangaze, yaseme, yatangaze. Siamamas yasatayandaraya yatayandarabaya ratayandarabayandoya ayadarayambaya. Wewe yataje, Bwana anakuangalia, Bwana anakuangalia, Roho wa Baba anakuangalia, malaika wa Bwana wanaingia kazini kwa matamko yako, kwa maneno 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 yako. Yatayanaras sayanayamayas. Wewe unauvika mwaka kwa taji ya heshima, ninakuvika taji ya heshima mwaka 2015. Wewe mwaka, wewe mwaka sikia, wewe mwaka sikia, wewe majira sikia. Nitamuona Bwana, nitamuona Bwana na uweza wake ndani ya mwaka huo, ndani ya mwaka huo nitaziona ngome zikianguka. Bwana ametanua mipaka. Okaya maya, Kenya wananitaka, Uganda wananiita, Zambia wananiita. Kwa jina la Yesu hakuna mipaka, hakuna mipaka itakayosimama, itakayosimama kwa jina la Yesu. Ikiwa ni mwaka wako wa ndoa, tangaza kwa jina la Yesu. Ikiwa ni mwaka wako wa ujenzi, tangaza kwa jina la Yesu. Ratayadarabosa, wala asione shaka moyoni mwake, bali ayaamini yale ayasemayo yatakuwa yake, yale ayasemayo yatakuwa yake, yale ayasemayo yatakuwa yake. Shikawalabayasa, yatakuwa yake, yatakuwa yake, yatakuwa yake, yatakuwa yake. Wakati huu, wakati huu, popote pale ulipo, waweza ukampigia Bwana magoti, waweza ukampigia Bwana magoti, waweza mpigia Bwana magoti, waweza mpigia Bwana magoti. Tazama, anayafanya mambo yote kuwa mapya. Tazama, anayafanya mambo yote kuwa mapya. Bwana anageuza uteka. Bwana anageuza uteka. Gosheni utaongezeka, Gosheni utatanuka, Gosheni umebarikiwa. Kwako mashujaa wataonekana, watumishi wakubwa watatoka kwako. Kwako Gosheni, mkono wa Bwana umekutangulia. Gosheni inuka, tangaza maajabu. Gosheni inuka, hubiri injili ya Yesu. Gosheni inuka, nenda kwenye mavuno. Gosheni inuka, yaone maajabu ya Bwana. Tunakungoja kwenye magoti, zikiwa zimebaki dakika 5, tunakungoja kwenye magoti, tunakungoja kwenye magoti, tunakungoja kwenye magoti, tunakungoja kwenye magoti. Wewe ndiye unayetuvusha, wewe ndiye unayetuvusha, wewe ndiye unayetuvusha, wewe ndiye unayetuvusha. Wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu.
Ndiye unayetuingiza kwenye mwaka mwingine. Okoyama yatayamaya. Heri wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Heri wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Wataruka kama tai, wataruka kama tai. Oriabashayamaya orabakotoyamaya. Zikiwa zimebaki dakika 5. Orias oyabakotoyamaya. Tazama, anafanya yote kuwa mapya. Wala usiyakumbuke mambo ya mwaka uliopita. Tazama, ninatenda neno jipya, sasa litachipuka, sasa litaonekana. Yaliyofichwa yanadhihirishwa, yanaonekana, yanaonekana, yanadhihirika. Anayaumba yote kuwa mapya. Yakatarabababayas yatarabababayanas karabababayanos yeketayabaya. Anakachilelabaya. Anakufunika na wingu jipya na upako mpya. Anakuatamia, anakuatamia, anakuatamia. Unaingia na uso wa Bwana. Shikoya sebebebos. Unaingia na Yesu. Ya mama manosi ya mama mano sabaradarados. Wewe nyenyekea tu kwa Bwana. Wewe nyenyekea kwa Bwana. Wewe nyenyekea kwa Bwana. Yatayandaraba sama mama ya anakujaza mafuta kuelekea majira mapya, kuelekea majira mapya, majira mapya, majira mapya, majira mapya. Sama mamados, sama mamados, sama mamados. Yatara baba baba siamas. Iketesebere na masi ya babosi. Siama mama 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 nes. Anafanya njia mahali njia hamna. Akoto ya mayanes. Shaba ya nene. Yatara na mayandosa. Zikiwa zimebaki dakika 3. Zikiwa zimebaki dakika 3. Dakika 3. Yatara babayas. Samanaramos. Samanaranos. Uwe Mungu uliye hai. Wewe Bwana uliye hai. Wewe Yesu uliye hai. Wewe Baba uliye hai. Wewe chanzo cha uzima. Wewe chanzo cha uhai. Wewe Bwana. Wewe Bwana.
Hallelujah. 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 Hallelujah.